Okay. Katika siku hii ya leo tumekutayarisheni tu kipindi kifupi tu ambacho kitazungumzia historia ambayo ya moja kati ya wapigania haki hapa Marekani, civil rights and human rights, ajulikanaye kwa jina la Martin Luther King. Martin Luther King alizaliwa mwaka 1929 mwezi wa kwanza tarehe 13. Hiyo ndio historia yake ya kuzaliwa. Alikuwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu ya mzee Michael King na pamoja na mama yake Alberta King. Na alikuwa na ndugu zake wajulikanao, kwa mfano alikuwa anaitwa Adam Daniel William, ambaye naye vile vile alikuwa ni mwinjilisti katika jimbo la Atlanta, katika jimbo la Georgia, kutoka katika mji wa Atlanta, ambaye alizaliwa, huyu ni baba yake usamani, ambaye alikuwa anaitwa Adam Daniel William, ambaye alizaliwa mwaka 1893 katika mji wa Atlanta kutoka katika jimbo la Georgia hapo, na aliingia katika uinjilisti katika kanisa linaloitwa Ebenezer Baptist Church, na vile vile alimuoa mke wake ambaye kama nilivyozungumza hapo mwanzo. Sasa kwa kifupi tu, huyu Martin Luther King tuna sherehe yake kubwa sana ya kuzaliwa ambayo ni inasherekewa katika majimbo yote 50 hapa Marekani katika siku ya Jumatatu, kwa sababu tarehe 15 ndio siku aliyozaliwa, lakini imewekwa sherehe yake ya kuzaliwa siku ya tarehe 20 ambayo inaangukia Jumatatu ya wiki inayokuja ya mwaka huu 2020. Kwa hiyo Martin Luther King, vitu ambavyo alivipigania miaka hiyo, human rights na civil rights, ni ambavyo vinapiganiwa leo hii. Kwa wale ambao mnatufuatilia American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, human rights na civil rights Tanzania. Kwa mfano, tunaelewa zaidi mambo ya human rights, lakini katika civil rights katika nchi za Afrika hususan Tanzania, nafikiri kuna matatizo kidogo, watu hawaelewi kwenye masuala ya civil rights. Kwa hiyo basi tutatengeneza kipindi rasmi ambacho tutaangalia katika miaka hiyo ya 50 na 60 wakati wa human rights na civil rights movement hapa Marekani walikuwa wakipigania nini, na hususan tutajikita zaidi katika civil rights. Reporting live kutoka Columbia, South Carolina, this is Dr. Huyu ni Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kwa hiyo kwa wale ambao hamja subscribe channel yetu ya American Swahili News, tunaombeni tena muende mkasubscribe channel yetu, mshare video zetu, mweke comments, na tutalianza kulizungumzia hili swala la civil rights kwa undani zaidi ili kutoa elimu kwa Watanzania wote kwa ujumla na watu kutoka katika East Africa, nini maana ya civil rights na nini maana ya human rights. Na kwa sababu tumejikita hivi vyama vingi vya siasa, vyama vya siasa hapo Tanzania vinazungumzia tu human rights na vinasahau civil rights ambazo zinakuwa violated au hazifuatwi jinsi ambavyo inatakiwa kufuatwa, na tutaleta historia au background ya wakina nani walipigania civil rights na Tanzania sasa hivi katika East Africa inabidi tuangalie civil rights. Peace.